Sema, hebu niletee sigireti zangu hapo. Na mwanamke naye yuko ndio anamtumikia Bwana, anapeleka sigireti. Nyote mafisadi, nyote. Nyote mafisadi. Unamwogopa mumeo wewe aache sigireti, unamwogopa we? Mwambie bwana mkuu mimi sigireti sileti. Mwambie hivyo hivyo, sileti sigireti. Ndio siku hizi umekuwa ustadhi, shekhe, unasoma. Basi hii si haramu hii. Inanipa damu nyingi, napata damu. Labda ufe. Damu gani utaipata kwa moshi wa sigireti wewe? Tuko wapi sisi wewe? Tuko wapi? Tunafanya nini sisi? Hali kama hii tena mwanamke anajizuzua. Bwana hizi tena anakwenda hujidai limit ndio akubonyea. Kuna watu wanawatii waume zao wala sio katika toa. Ajabu. Wewe unamtii kiumbe wewe? Unamtii kiumbe wewe? La taati makhluqi fi maasiyati khalqi, usiweze kumtii kiumbe bwana. Usifanye hivyo, usimtii kiumbe. Sije mkasema kaja nigombanisha na mume wangu ananipenda. Anakupenda? Haya, ngojea basi. Lakini tunakupa mafundisho, usiweze kumtii mume kama huyu anakuambia niletee sigireti, au akajilia kujipindua, mke wangu Ramadhani na imenishika, akakunongoneza nongoneza, nipikie chai. Na wewe ndio mume wangu hali yake mbaya. Jitu zima linapikiwa chai, linaisubiri chai. Tena yeye anazungumza, watoto wasije kaiona, Watoto wasije kaiona. Hawaioni. Mnaona mapenzi, hawaioni. Nitapika kwa jiko la tambi huku chumbani. Mungu hayupo. Uko chumbani Mungu hayupo, hakuoni wewe. Kwa hivyo kuna watu huwachemshia chemshia vichai waume zao, hujidai wanawapenda. Mume wangu hawezi, ana vidonda vya tumbo. Kumbe ana fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao katika wenye maradhi na mumeo yumo. Fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo hizo basi Mwenyezi Mungu atazidisha magonjwa. Hao magonjwa yatazidi. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu awazidishie magonjwa? Walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun. Hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali kwa yale ambayo wenye kuyakadhibisha, kwa yale ambayo walioyakanusha. Mtu anaambiwa wewe ulikwenda kwa akhera ukaona, anapewa mawaidha anasema ulikwenda wewe akhera ukaona, msitushughulishe nyewe. Mwanamke umemaliza hoja kwa mumeo, hey, mume wangu haifai we, mume wangu haifai. Ndio kwanza anatoka nje, shati kaeka begani, kitovu chote kiko hapa, mwanamume mzima huyo, jahili kama yeye hayupo, ananuka ng'ombe. Ye kila kati gari ya ng'ombe na yeye suruali kipande, kaptula bwana iko hapa. Huyo ndo mume wa mtu huyo. Na wewe una mwanamke kutwa uko darsa, mumeo ndo yuko katika hali hii, unaridhika, unacheka. Tena unamwambia shemegi yako umemwona, kitumbo hivi na kitungu kimetoka hivi. Ananuka ng'ombe, hana ibada, hana chochote. Hajui wakati wa kuwekewa sumini wala mafuta mazuri. Yeye yumo tu ananuka kupuu. Mwitu na mwitu na yeye. Akija na baskeli yake imejaa makozi, anaona ndo ibada, hata kiswala hata kichochote. Na we alhamdulillah, Mungu akuzidishie mume wangu we. Leo umeniletea kuni, kesho Mwenyezi Mungu akupe milioni. Subutu, subutu, mashudu. Mashudu, jitu halitaki ibada, litatumwa hivyo hivyo. Watu wanaswali tarawehe, wanafutari, wakati wa tarawehe ndo Mungu anampiga dafrau, ndo anakuja na makozi yake. Watu wanaswali tarawehe tena, kijiso kibaya limekubuka, dunia inamtuma. Katoka mizizi humo kama kitanda cha kamba. Mke wangu nimechoka, nione huruma. Uone huruma, adhabu hiyo unapewa kwa Mungu. Maisha nda huridhiki eti. Ibada hutaki chochote, huswali tarawih, huswali chochote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajikita kwenye ibada. Jana dume liko mwituni halina swala, halina chochote. Watu wanaingia kwenye madarasa, yeye ana chochote. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Hawana ponyo hawa. Hawana ponyo hawa. Tuko wapi jamani? Hawa hawana ponyo. Je, hawa au sie? Hapo ndo panapo majibu sasa. Watakuwa wao peke yao ama ndiyo sie wenyewe?
Ukizingatia hususan ndo sisi wenyewe namna hiyo. Wanawake hawana tarawehe, wanawake biashara za urojo zimekuzuzueni, charahani kushona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu sikukuu inakuja hiyo. Wewe sikukuu imekuja hiyo bwana we. Umeletewa sikukuu, kuna mambo mengi free humu. Wewe Ramadhani hujui kama ndani yake mna faraja na neema kubwa sana. Umeshughulika tuna charahani na kusuka makawa basi na vikofia. Nkipata pesa zangu, nkipata pesa zangu. Umezipata ngapi? Hali yako hiyo hiyo. Umekaa kama papa wa kubanika, hali yako hiyo hii. Ngapi ushapata pesa? Umejitia mpaka kwenye mikopo ya riba. Huna jambo ulilolifanya hata moja. Shungi unaweka kiraka. Una mpango gani wewe? Fanya maskara we. Hijabu yako ya kiraka. Lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si jambo la kusema eti bado sie. Sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba huo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sia, halafu akaleta na Qur'ani nayo vile vile ndiyo ponyo kuu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie kwamba imekuja haki, na siku zote ikija haki basi wallahi batili hata kama inang'ara huondoka safari kubwa sana, kama iliyopakiwa kwenye chombo, labda iwe haikusimama haki. Lakini haki ikisimama, batili inaondoka, inatafuta maskani, inatafuta sehemu tena, inajichimbia, wala kuonekana haionekani. Kwani batili inapoiona haki huwa ni yenye kujitenga. Na waambia wanunazili min alqurani ma huwa shifau wa rahmatun lilmuminin, waambie tumeiteremsha Qurani kwamba iwe ponyo halafu iwe rehma. Tizama ponyo linopatikana kwenye Qurani, tizama siha inopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ponyo hilo liwe lipatikane kwa akina nani? Anasema shifau. Je, iwe nini? Ni ponyo wa rahma, na ndani yake iwe rehma. Na mwezi mtukufu hakuna rehma ndani yake. Hili kundi tulilonalo, kundi la nini hili? La rehma. Tizama Qur'ani na Ramadhani zinavyokwenda sawa sawa habari zake. Ndo hapa ndo ushahidi kwamba kweli mwezi wa Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Kwa sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani mna kumi la kwanza linaitwa kumi la rehma. Na Mwenyezi Mungu anasema wanunazili minal Qur'ani ma huwa shifau wa rahma. Rehma imepatikana kwenye Qur'ani, rehma imo katika mwezi mtukufu wa rahma, wa Ramadhani. Je, hii rahma iko kwa nani? Lilmuminina, kwa waumini tu peke yao. Na mwezi mtukufu uko kwa nani? Kwa waumini vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum siyamu. Tizama sasa, Qur'ani imekamata waumini na Ramadhani imekamata waumini. Atakayekosa cheo hichi, wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndio nalikuta jitu limefunga kazi kwenda chooni likamwaga njugu mawe tu basi, kwakata kwakata, wala yazidu dhalimina ila khasara. Basi anakwenda darasani, anasinzia darasa yake Ramadhani mpaka Ramadhani. Akiona mwezi 25 kuna watu huenda kupaka hina kabisa. Akiulizwa nini ya sikukuu hiyo, mume hana hina ya nini? We usifanye vituko we. Wewe usifanye viroja we. We mwanamke we unatafuta hatari we. Kwani hatari mpaka we unataka kukata njia tu utizame gari haiji, hakuna gari. We mwanamke mjane unopaka hina, we unatafuta balawe. Unatafuta balawe. Tena unaitafuta accident. Tunakueleza we mwanamke mjane, mapiko ya nini we? Kama si fisadi we. Piko ya nini we mume huna? Ala. Mnajitia wehu. Mnajitoa fahamu eh? We mume huna, piko ya nini? Nyusi ushazitoa. Usomeka kama karatasi.
Wewe unafanya maskhara na Mungu wewe, eh? Virangi vya midomo. Na hii si mpaka labda nini tu, tunasema mpaka wakeza watu, rangi za midomo haramu, mnakwenda nazo vya ofisini huko. Ndio hao wasoponya ponyo hawapati hao. Ramadhani yote hii wengine ofisini na virangi vya midomo. Anasema maana bosi wangu hapendi uchafu. Ala, na alokuambia nani we kama urembo kwa bosi wako? Rangi za mdomo nani kakwambia we? Ndio atakapokupenda Ramadhani hii ubaki, he bosi wewe ndio unankonyeza, akufanye nini? Na umemtilia rangi. Ndio ushamtilia rangi. Na kitizama virangi vipo, vipiko mwezi wa Ramadhani huu. Na mabosi ila yao basi tunawaambia kweli, kuna wanaume ila yao wana mabalaa, wakipewa nyadhifa kubwa kubwa hawataki mtumishi mwingine isipokuwa mwanamke. Na wanaume wapo, si kama labda kuna dhiki, basi anasema nichague. Tena wanawake wanakaa kwa muda, anasema huyu keshachoka na mie huyu, kumbe na yeye washachoshana, maana kashafanya anayotaka mpaka shamaliza, nileteeni mwingine. Au pengine awe mwanamke huyo anajihifadhi, yuko madhubuti hata kimchezo. Mmeniletea mtu aje nitolea mawaidha, mimi nataka afanye kazi huku, mnaniletea mtu aje nitolea mawaidha. Mijitu migumu hii, roho ngumu kweli kweli. Wala yazidu dhalimina ila khasara. Mnaniletea mtu aje anitolee mawaidha humu. Maana hawa mabosi wengine huwa hawataki mawaidha hawa. Na ndo wengi tunakwambieni, ndo wengi mabosi wengi makazini humo hamtaki mawaidha, pamoja na waheshimiwa. Hawataki chochote, wanataka wale makuku tu mpaka yanatia ubovu. Yanatia ubovu. Jitu lisokwisha safari, mara leo limekwenda wapi kutibiwa, mara leo limekwenda kwa... Hutaki eti tiba wewe, umeikataa shifa we. Wa rahma lil mu'minina wala yazidu dhalimina ila khasara, ndio wanokukuta hayo sasa.